Aliyemponza binti wa Yombo. Tuanzie hapa. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la polisi nchini DCP David Misime, katika taarifa yake ya Agasti 24 mwaka 2024 alisema kwamba jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa juu ya afisa polisi anayetajwa kwa jina la Fatma Kigondo kwamba uchunguzi wa kina ulishafanyika, ikiwa ni pamoja na kupata maelezo ya watu mbalimbali pamoja na ya kwake, na jalada limepelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka. Wakati kesi ya msingi inayowakabili watu wanne wanaodaiwa kumbaka na kumlawiti binti wa Yombo Dovya Dar es Salaam ikiendelea kushika kasi makao makuu ya nchi Dodoma, huku mtaani mapya yanaendelea kuibuka, hisia za watu bado hazijifichi, wamepigwa na butwaa hadi hii leo.
Yuko wapi mume wa mtu aliyetajwa katika sakata hilo?
Wazazi wanajiuliza, mabinti zetu salama yao iko wapi? Na kizazi cha vijana wa kiume kinaelekea wapi? Kisha wanarudi kwenye vitabu vya dini, wanasoma huku wakidondosha chozi. Kupitia sakata hili, maswali ni mengi. Ukiachilia mbali afande huyo kutajwa kuwatuma vijana wabakaji, mume yupi hasa anayedaiwa kutembea na binti wa Yombo mpaka akatumiwa wabakaji? Jamii inakwenda mbali zaidi. Kama mume aliyetajwa yupo, busara zake kwa kipindi hiki ziko wapi? Na kwake ilikuwa ni sawa baada ya kusikia binti kabakwa na genge la vijana sita? Maswali, Waswahili wanasema jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mahakamani itatusaidia kututoa gizani na kutupatia majibu, kwani ndiyo mahala pekee haki inapopatikana. Cha msingi, tusiishi kwa mihemko, kwani Tanzania yetu ni nchi ambayo haimuonei wala kumpendelea mtu. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Hatutamani matukio kama hili la ubakaji yaendelee kutokea. Kikubwa, jamii ikatae kwa nguvu zote. Wakati sisi tunatia nanga hapa, tunahitaji kujua busara za mume wa mtu aliyetajwa kwenye tukio hilo. Tumrudie sana Mungu. Tumrudie sana Mungu. Tumrudie sana Mungu.